Kama vile bango hili linavyoashiria, eneo la Iten ni kama nyumbani kwa wanariadha wa Kenya. Kando na kuwa eneo hili limechangia wanariadha wengi wa Kenya kwa muda, eneo hili limekuwa mwenyeji wa wanariadha wa Kenya wakiwa wanafanyia mazoezi kwa mashindano tofauti za kimataifa kutokana na mandhari yake na hali yake murwa ya anga. Kuanzia Jumatatu wiki ijayo, idadi ya wanariadha ambao wamekuwa wakifanya mazoezi hapa itapungua, kwani macho yote yataangazia Olimpiki, na wenyeji hapa wana matumaini makubwa.
Itakuwa ni furaha yangu nikiona Pamela Chelimo akiwin, Ezekiel Kemboi kinarudisha.
Natumai wote wataleta vitu yote nyumbani.
Tuna expect mtu kama Kipsang is in good shape like Mary Keitany, kina Emmanuel Mutai, Abel Kirui, kina Asbel, wote tunakuanga hapa tunasaidiana wote.
Mashindano ya riadha yataanza tarehe 3 Agosti na Kenya itakuwa ikitarajia medali yake ya kwanza siku hiyo kutoka kwa mbio za mita 10,000 za wanawake ambapo Vivian Cheruiyot, Sally Kipyego na Joyce Cheruiyot watashiriki.
Africa will shine and Kenya will shine and Iten will shine throughout the world.
Mbio za marathon kwa wanawake zimepangiwa kufanyika tarehe 5 Agosti. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.